Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kubwa kuweza kukutana sehemu tukufu kana hili na kujaribu kutekeleza ahadi ya shekhe letu kwa nyinyi ambao kwamba mliohudhuria kuiona siku kama hii ni siku ya Imamu Rahil, na wakati kama hunu ni wakati ambao kwamba Imamu Rahil huwa uko katika msikiti wa Imtiaz, mkaona hamna budi lazima muje muhuishe siku kama hii, pamoja kwamba yeye shihi yake haiko, mwili wake hauko, lakini mkatamathal kama kwamba yeye uko kwa heshima yake, mkaweza kuata kazi zenu mkahudhuria sehemu kama hii. Na sisi wenye kuzungumza si maana ya kwamba taweza kukaa badali ya Imamu Rahil, bal ni kutabaruku tu. Hii ni siku usipite patupu, lakini hatuwezi kufidisha kama namna alivyo akifidisha Alimamu Rahil. Ma la yudraku julluhu la yudraku qilluhu, ile ambayo kwamba lote halipatikani na kile kichache nacho haki yako. Hata kama ni kwamba kuja tukakaa tukaleta istighfaru tukahuisha huu wakati kuleta tasbihi na istighfaru kukumbuka ahadi ya shekhe letu, ingalikuwa yatosha. Tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tuko katika kumi la pili. Alhamdulillah, kumi la kwanza tumemaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kuwa tumeweza kutekeleza saumu yetu kwa namna inayotakikana, na tuombe tena taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kutekeleza kwa masiku tena alobakia yote, atupe siha na afya na moyo na imani wa kuweza kuitekeleza ibada kama hii. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa ghufran, ni mwezi wa muasat, ni mwezi ambao atakana kila mu'min awe mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba thawabu zake huwa ni nyingi na madhambi yake huwa nao ni makubwa. Hata kama ni dogo ulifanya huwa ni kubwa kwa utukufu wa hunu wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu thawabu na madhambi huzidi kwa kuzidi sehemu fulani, utukufu wa sehemu, na huzidi kwa utukufu wa wakati. Ibada ambayo utaifanya katika haram ya Maka na Madina, sunna ambayo kwa utasali katika haram ya Maka na Madina, thawabu zake si thawabu za sunna ambayo kwamba utasali katika msikiti wetu kama huu. Sababu ni kwamba ile sehemu ina utukufu na ibada yake na huwa tukufu, na thawabu amali utakazotenda katika mwezi usiokuwa Ramadhani Haiwi sawasawa na thawabu ambao za amali utatenda katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo na kosa ambalo kwamba utalitenda katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani haliwi sawasawa na kosa ambalo utalitenda katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huwa ni makubwa mambo yake, wakati wake ni wa thamani zaidi kuliko wakati mwingineo. Takana turejee kwa Mwenyezi Mungu, tulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi yetu ambayo tunayoyatenda, na tutie azma ya kwamba hatutayarejelea tena madhambi kama hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni, regeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tauba ni kuregea, min taba yatubu taubatan, ni kuregea kwa Mwenyezi Mungu kumwomba samaha kwa lile ambalo kwamba wewe ulilitenda, kwa lile ambalo kwamba ulomkosea. Uregee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe msamaha, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu, au hakika mtafaulu mkiwa mtaregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mpotevu, usiendelee na upotevu, wala usiseme ya kwamba mimi nitafanya nitakalo na Mwenyezi Mungu naye afanye alitakalo. Subhanallah. Utaweza wewe adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utaweza mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe homa tu ya kusumbua. Je, mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama itakuwa namna gani? Leo patikana na kansa tu, wewe huenda mashariki na magharibi, watu wote katika majirani hawalali kwa vitunu zako, kwa sababu patikana kijikansa kidogo tu. Mwenyezi Mungu akujaribu na hiko tu. Je, adhabu kubwa Mungu atakapokushia utaiweza? La, usiwe ni mjauri wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu min rajabin hatta asa rabbahu fi shahri Ramadhan, fi shahri Sha'ban, laqad adallaka shahru sawmi fa innahu laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu shahra isyan. Wewe ambaye kwamba ulikuwa ukifanya madhambi katika mwezi wa Rajabu mpaka mwezi wa Shaabani umeingia wafanya madhambi, mwezi wa Ramadhani umeingia huu, baada ya Rajabu na Ramadhani na Shaabani na Ramadhani umeingia, fala tusayyiruhu aidan shahra isyani, usifanye mwezi wa Ramadhani na pia ni mwezi wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mateso. Rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu wakati yote na saa yote uko tayari kumkubali mja wake atakaporejea kwake, wala usione madhambi yako ni makubwa, la. Kisha natakaporejea kwa Mwenyezi Mungu, utakapofutiwa madhambi yako, huwa hukumbuki tena kwamba fulani alifanya madhambi. La, attaibu minadhambi kama la dhanba la. Kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Nyote ni wenye kukosea na bora wenye kukosea ni wale ambao wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madamu ni binadamu, lazima unao mahala pa kukosea, si maasum. Maasum ni mitume tu, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba ni maasum amehifadhiwa kuwa hafanyi madhambi, la. Na kama ukufanya basi ni rahma ya Mwenyezi Mungu imetukua, lakini kaida lazima utakosea. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mlango wa toba tupate kurejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejee kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi Taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, mrejee kwa Mwenyezi Mungu, mutake toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na utumi wake, lakini akileta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutufundisha sisi wenye madhambi tuwe ni wenye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kila wakati na kila saa, na hujui saa ngapi wewe mauti atakushambulia. Ya ayuha nas istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi fa inni astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nyinyi watu ombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ajua makosa yake ambayo kwamba anayafanya. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, kila mmoja ajua kosa lake. Yako madhambi ambayo kwamba huwajui, pana madhambi ya tabia umeyafanya pasina kujua kwamba wewe umeyafanya. Madhambi yale hata kitoba, madhambi yale sala hufuta tu, innal hasanati yudhhibna sayiati. Lakini madhambi ya kuegema, ya kuyakusudia, umekusudia kwenda kuiba, hakuna bahati mbaya kuiba. Kuiba mpaka kusudie na upange. Hakuna bahati mbaya kuzini, kuzini mpaka kusudie na upange. Madhambi ambayo kwamba yale hayakubaliki kuwa ni bahati mbaya. Pana madhambi ambayo huwa ni bahati mbaya. Amepita mwanamke msichana, ukamtizama kwa jito la kumtizama la kumtamani, karegesha tena jito, hasa haonekana kuwa ni bahati mbaya. Lakini masala ya kwamba wewe umekusudia haitwi bahati mbaya, na madhambi ya bahati mbaya hufutwa na sala. Lakini madhambi ya kusudia mpaka na ukusudie kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madhambi yako sampuli mbili. Pana madhambi ambayo kwamba ni wewe na Mungu wako uliyafanya. Madhambi yale itatosha kwa kuleta toba na kuleta istighfari na kujuta, khalas, Mungu atakusamehe. Na pana madhambi ambayo kwamba ulimfanyia binadamu mwenzako, haya mpaka kwa sharti kwanza iwe ni nadamu, iwe wewe utajuta, kisha lile kosa uwe utaliacha, kisha uwe utatia azma kutorejea lile kosa, kisha ni kumfuata ule ambaye kwamba ulomkosea, umwambie bwana, sababu wewe kufutwa kazi katika kampuni fulani ni mimi, sababu fulani kuuliwa, yeye ameshauriwa watu wake nalioko ni mimi nalitia fitna mpaka uliwe, sababu fulani kufungwa kifungo cha maisha ni mimi. Mwende umweleze kwamba bana, hilo jambo kulifanya, bali ni fitna zangu ndio nimekutilia fitna ukawa namna hiyo. Ndio toba itakikanao, sio wewe ukawa umemkosea mwenzako kisha usiku mzima wasema Mwenyezi Mungu fulani nimemkosea, Mwenyezi Mungu samehe. La, samehewi. Hata simama maisha yako, madamu hukutaka msamaha kwa ule ambaye kwamba unamkosea, Mungu hawezi kukutukulia dhulma hizo, kwa sababu za mwenyewe. Kisha kiyama atasimama akushtaki. Kwa lazima umweleze tena, yeye bena kusamehe na kutokusamehe, lakini lazima umweleze. Wala haimaanishi yale maneno nao, labda ukawa umetembea na mke wa mtu kisha ukaweza kuingiza kijana haramu ndani yake, ukitaka kumweleza hata uchukue na kisu umpelekee ima kuua, hakuna mpango huo, hakuna acha kuua, hawezi kuua. Wala sichukue kisu enda nacho, maana kisu kimekupa haya, sasa wewe ukitaka kuniua niua, ukitaka la, wewe ni mweleze tu msamaha wako khalas. Yeye akitakusamehe sawa, hakutakusamehe tajuana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini iwe msamaha uliotaka ni kama inavyoitakana, ni kitu umekiharibu, ufanye namna mpaka ukirejeshe. Umemkosesha mtu kazi, sasa ufanye namna mpaka ule mtu aregee katika ile kazi. Umemgombanisha mtu na mtu, ufanye namna mpaka ule mtu aregee na ule rafiki yake. Kwa namna ulivyoharibu utengeneze. Hiyo ndio toba ikiwa umekosana na mtu.
Ikiwa ni toba umekosana na Mwenyezi Mungu, umemkosea Mwenyezi Mungu, basi wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi nilomuua hayuko sasa, nishakufa? Sasa ikiwa amekufa, hapo ni wewe sasa ulete toba kwa Mwenyezi Mungu na uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na ukathirishe kufanyia amali ya kheri yule ambao kwamba wewe ulikuwa umemkosea. Asa Al-Imam Ghazali asema kwamba kesho kiyama atakapoona thawabu uliomtendea katika hii dunia, basi yeye naye atakusamehe. Ndio ule mtu ambaye kwamba aloua watu 100. Toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba ya mja wake ma lam yugharghir. Mungu anakubali toba ya mja wake muda roho haijaenda mwisho wa kooni hapa. Nakubali hata ikawa namna gani, hata ikawa kosa lako ni vipi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasini na kusamehe. Hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim au tuisomao katika Riyadhu Salihina, yule mtu ambaye kwamba aliua watu 99. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimulia na akieleza kwamba pana mtu wakati wa mbele huko katika kaumu uliopita aliua watu 99, lakini ikawa bado moyo wake unao khasla ya imani, akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa ataka kuleta toba, na akawa hajui alete namna gani toba. Akauliza, nani mwenye kuabudu sana katika ardhi kama hili? Akaelekezwa kwa rahibu mmoja wenye kufanya ibada. Akaenda mpaka katika deiri yake ile somaa yake, kibanda chake, akamweleza ya kwamba mimi nimeua watu 99, nimewaua, lakini sasa nataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifanyeje? Yule kwamba hakusoma ni mtu ambaye mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu tu, na ndiyo hatari kufanya ibada pasi na kusoma. Ibada pasi na kusoma ni hatari sana. Wa alim, naam, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Yoyote ambaye kwamba atafanya amali pasina kuijua elimu ile amali ambayo kwamba uifanya, amali yako mara nyingi huwa yakoseka, waregeshewa mwenyewe, huijui, kwa sababu amali zote zina sharti. Amali sio kana sharti, sala ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam haina sharti, haina nguzo. Hata ukamsalia Mtume wewe kwa kushtuka tu mahala, Allahumma salli wa sallim alayhi, taba thawabu. Hukusudia, umeshtuka tu, umekaa mahala labda mlango umefungwa kwa nguvu, ukashtuka, Allahumma salli wa sallim alayhi, thawabu zako tayari. Tena ni hizo 10. Sababu ukisalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu kusalia mara 10. Mara 10 hii Abu Yazid al-Bastami asema si ya kukusudia ama sala ya Mtume, lau utaamua ukae kumkusudie kumsalia, thawabu zake zijulikane. Ile thawabu 10 zile hukusudia, umeshtuka tu kana Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio amali sio kana sharti zote, lakini amali zinginezo zote zina sharti zake na huwezi kuzijua mpaka usome. Sasa huyu rahib alikuwa yeye si msomaji, ni mwenye kufanya ibada tu, hajui masala kadhaa wala kadhaa, kwa sababu yeye ni rahib, ni mwenye kufanya ibada na ibada imemkolea. Akaona yule mtu ni mbaya sana, hakuna ulimwenguni mbaya kuliko yeye. Akamwambia, wewe Mungu atakukubali vipi wewe? Utaenda mlango gani wa Mwenyezi Mungu wewe? Ndio wanazuoni watuambia, alim ashaddu ala shaitani min alfi abidin. Mwanachuoni mmoja huwa yeye ni mkali, shetani amwogopa kuliko wenye kuabudu 1000.
Kisa ambapo kwamba huelezwa, siku moja shetani alionekana katika mlango wa msikiti, ataka kuingia, lakini akawa huogopa kuingia. Akaulizwa, una nini wewe? Akasema pana mtu kule kibulani husali, nitaka kwenda kumpoteza. Ha, basi bora uingie. Kama la, pana mwanachuoni amelala mlangoni. Mwanachuoni amelala mlangoni, shetani huogopa kupita, lakini uko tayari kwenda kumpoteza abid ambaye kwamba si mwanachuoni aliyoko wapi? Kibulani asali.
Allahu akbar.
Kusoma ndiyo mlango wa kwanza itakanao kwa binadamu, ndio utafanya amali yako iliyokuwa sahihi, utafanya amali yako yenye kukubalika. Ule akampa fatwa kwamba wewe huna toba, akamwambia kiasi na toba, basi sina haja kwa idadi yangu kuipunguza, sina tisia mimi na wewe utakutimiza mimi. Akamua.
Sallu ala nabi.
Baada ya kumua, lakini bado moyo wake unao ile khasla ya imani bado. Akauliza, nani mwanachuoni hapa katika ardhi tuliyoko ambaye ni mwanachuoni zaidi? Akaelekezwa kwa fulani, ni mtu adi tu, usaraka zake na suna zake takanazo kama kawaida. Akaenda kwake, lakini ni mwanachuoni, ni msomi, ni mwelewa, wala si mwelewa wa kujibandika. Siku hizi pana watu wote watakuwa wanazuoni, kila mmoja atakuwa fatwa, kila mmoja atakueleza masala, kila mmoja patikana shekhe Google leo ndiye shekhe ya ulimwengu mzima, kila mmoja ajua swala moja mara moja dakika moja. La la la, man kana shaykhuhu kitabuhu faqad dhalla, mtu ambaye kwamba shekhe yake, man kana shaykhuhu kitabahu, ule mtu ambaye kwamba shekhe lake ni kitabu chake, mtu ambaye kwamba shekhe lake ni simu, faqad dhalla, mpotea. Elimu la elimu iko katika simu, elimu wanapiga goti, elimu inapiga goti kwa shekhe, usome ueleze, ufahamu. Hii elimu huenda kwa talaki, kwa kupokea.
Sallu ala nabi.
Si kwamba wewe umekuwa na simu utafungua fulani msema kadhaa kwa Kizungu, ima kwa Kidigo au Kipokomo, wasome ghafla waleze watu fatwa. La, sivyo hivyo. La hakadha yusaqu al-ilm. Ngamia apelekwe hivyo bwana. Nenda upige goti upate talaki shekh na shekh. Pana maneno mengine huwezi kuelewa mpaka kwa kusoma na kuyafahamu. Akaenda akamweleza, bwana, mimi nimeua watu 100. Sasa je, ninao mlango wa toba kwa Mwenyezi Mungu? Nataka kuomba msamaha. Kwamba kwa nini ukose msamaha? Mwanachuoni amesoma, afahamu kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na kumshinda. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Yoyote dhambi yoyote uliyofanya, muhimu utekeleze kwa namna itakanavyo, Mungu atakusamehe. Akamwambia la, huko mlango wa toba huko, isipokuwa tu hii ni ardhi ambayo kwamba wewe ulikokaa tabidi utoke. Mida mingine mtu huwa fasiki au waasi kwa ile ardhi ambayo kwamba aliyopo, kwa ile mazingira ambayo kwamba aliyopo. Mida mingine pia mtu huwa mgonjwa kwamba mazingira haya hakufai wewe, kwani si ardhi moja tu. Lakini daktari atakwambia wewe hufai kuishi Nairobi, ende kaishi Mombasa, uache majumba yako Nairobi, uache kazi zako Nairobi, kwa sababu daktari anakuambia Nairobi haikufai kwa afya yako. Kwa hivyo pia kidini pia pana ardhi nyingine hazifai watu. Pana watu wengine Maka haifai kukaa mpaka Kenya. Ndio kidogo na hao watakuwa hawajambo. Ni ile ardhi haikutukua wewe. Kaambia wewe ardhi kama hii haitakufaa. Ni utoke uende katika ardhi nyingineo ufanye ibada, umuombe Mwenyezi Mungu, khalas Mwenyezi Mungu atakubalia toba yako. Akatoka kwa nia ya kufanya ibada, kwa nia ya kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Khalas, toba ni anadab, toba ni kujuta. Ukijuta wewe umeshapata toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametoka aenda kuzengea toba, alipofika katikati kabla ya ule mji ambao kwamba hajafika, akaanguka akafa. Alipokufa wakashuka malaikatu rahma wa malaikatu adhab, malaika wa rehma wakupeleka watu peponi na malaika kupeleka watu motoni. Kila mmoja asema ni wetu.
Hawa malaikatul adhab wa mateso wasema la, huwa hakuwahi kufanya ibada kumtii Mwenyezi Mungu tarfata aini, hata pepesa moja. Kwa hivyo hatuwezi kumwacha. Yule akasema la, huu tayari alikuwa ametiania. Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora zaidi kuliko amali yake. Haimaanishi kwamba tiania usifanye amali, maana yake huja wakati amali hukuifanya, lakini umetiania tayari umepata thawabu, na huja wakati ukafanya amali lakini nia ikawa sio, kama usipate kitu. Kama muhajiru Ummi Qais alisafiri Madina, alitoka Maka akaenda Madina kwa nia sio ya hijra, ni kwa nia kwa ule mwanamke akimjengea, khalas hakupata thawabu za hijra na amali amefanya. Ndio kama niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min. Leo sasa itatangamana nia ile sawa na amali zile sawa, kwa hiyo amali yako itakuwa ni kubwa zaidi. Akaja malaika kwa sura, Mwenyezi Mungu akamleta malaika kwa sura ya binadamu, akamwambia la, mupime, mutizame ni wapi ambapo kwamba uko karibu. Je, ule mji ambao kwamba utoka ndio uko karibu au ule mji ambao kwamba anaenda kwa ajili ya toba ndio uko karibu? Akiwa uko karibu kwa ule mji ambao kwamba alitoka kule, basi ni mtu wa adhabu, mchukueni malaika adhabu. Akiwa uko karibu wa mji wa toba, itakuwa ni mtu wa maghfira na rahma, malaika rahma atamtukua. Alipopimwa akakutwa ya kwamba ule mji ambao kwamba alipohuenda ndio ameukurubia katika zaidi kuliko mji ambao kwamba anatoka. Al-Imam Hasan al-Basri asema, imetujilia sisi riwaya kwamba alikuwa karibu katika mji ule ambao kwamba anaenda kwa kipande cha mbele tu, yani kiasi cha shubiri moja. Shubiri moja tu tayari kwa tayari ameshaingia katika ule mji ambao kwamba yeye anaenda. Akawa akapata toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni mtu mwema, na akaapuka na adhabu iliyokuwa alikuwa ameandaliwa kwa kuwaua wale watu 100. Je, wale aliowaua atakuwaje sasa na amewaua? Hiyo katika mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa maana inamaanisha kwamba yeye nia yake na anatia, leo ungeweko wale aliowaua uko tayari kulipiza kisasi, lakini hawako, wamekwisha. Hayo itakuwa katika mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atawalipa wale ambao kwamba waliwaua 100, na kila mmoja atakubali malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turegeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati hauturuhusu tena, hujui saa ngapi mauti atakushambulia, hujui utakuwa saa ngapi, hujui saa ngapi utakuwa ni mgonjwa, uwe tena kusali, uwe tena kufunga. Rejea kwa Mwenyezi Mungu. Mlango wa Mwenyezi Mungu wa tauba uko wazi kabisa, uko wazi. Wala usione madhambi yako ya kwamba lakini madhambi yangu mingi namna hii, nimemwasi Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo kwamba vitabuni haijaandikwa. Wewe umeshafanya maasia bado haijaandikwa katika kitabu. Shetani mwenyewe maasia anayofanya hajui, wewe umeyafanya. Je, Mungu atakukubali? La, Mungu atakukubali. Hakuna madhambi makubwa au maasia aliyofanya kama aliyofanya Wahshi kumuua Sayyidina Hamza, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa katika riwaya za Ahlus Siyar kwamba Mtume alisema law watatni alfursatu la yumathil law watathu alfursatu la yumathilanna bi 70 min almushrikin. Leo Mtume alipomwona Hamza namna aliyofanya baada ya kuuliwa, akapasuliwa jini tumbo lake, akatolewa jini ini lake likakatakatwa, na akakatwakatwa uso wake mzima mpaka akawa hatambulikani. Mtume akawa na hasira, ami yake ameuliwa, kisha ametezewa namna ile, akasema lau nitapata fursa mimi basi nitamlipizia Hamza kwa mushirikina 70 kawaua. Hasira iliyokuwa namna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo? Mpaka Wahashi wakati alipokwenda kwa msamaha kwa Mtume, Mtume akamwambia anta Wahashi? Akamwambia naam. Anta qatalta Hamza? Akamwambia Mtume ndio iliyokufikia namna hiyo. Akamwambia basi ikiwa kwa mahala usitokee tokee sana mbele ya uso wangu. Pamoja kwamba alisilimu kwa kisa kirefu cha baba yake, wakati uliopewa umekwisha, Hatutaweza kueleza kisa cha Wahshi namna alivyokuwa, lakini tosheka tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali na Mwenyezi Mungu akakubali toba yake kwa madhambi aliyofanya, mpaka Mtume akasirika namna hiyo, ambaye Mtume akasiriki kwa mateso mpaka jambo leo ni kubwa katika dini, na leo ni jambo kubwa kumuona muua Sayyiduna Hamza, lakini akasamehewa madhambi yake kwa muhawara mrefu ambao kwamba alikuwa akivutana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na Wahashi. Mwisho Mtume akamsomea aya, kul ya ibadi alladhina asrafu la asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu samehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tupatie sisi toba nasuha. Mwenyezi Mungu tujalie mwezi wetu wa Ramadhani ni mwezi wa kutufutia madhambi yetu. Jalia mwezi wetu wa Ramadhani ni mwezi wa kutuingiza peponi. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kama ballaghtana hadha ash-shahr karim faghfir lana bihurmati warzuqna as-sa'adata wal maghfirata bi barakati waktub lana bara'atan min an-nar wa amna min al-'adhab wa jawaz 'ala as-sirat warzuqna an-nadhara ila wajhika karim. Allahumma a'tib riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min an-nar. Wassalamu alaykum wal 'afwa minkum. Hapa tuko na shehe zetu, mimi nimekurubishwa tu kwamba na mimi nitabaruku sehemu kama hii ya shekhe letu mpate baraka zake, lakini tunaye shekhe letu Al-Ustadh Ishaq Mutaman, pamoja kwa tuna mashehe wetu wengi tu ambao walokuja hapa kama Ustadh Khatati, Ustadh Hassan na wengineo ambao kwamba wako hapa. Kwa hivyo sijui kwamba kuna wakati na wao watabaruku, watueleze, watufahamishe ambayo tumeata na ambayo tumeyakosea. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada kusikia ya faida ambayo kwamba ni ya manufaa kutoka kwa shekhe letu Al-Ustadh Fadhil Muhammad Umar, ametupa ya manufaa, na alhamdulillah rihla ya Al-Imam Rahil inaendelea pamoja. Mwenyewe mzee Al-Imam Rahil alikuwa akieleza pale pahali alipokuwa akienda. Tulikuwa na rihla iliyokuwa ndefu kabla ya Ramadhani, tulitembea baadhi ya sehemu za Kenya kama mfano Thika, Eldoret, hizi zilitupata kabla ya Ramadhani, lakini mwanzo wa Ramadhani ilitupata Kampala na tukaenda sehemu zingine zinazoitwa za Masindi na Kasese, tukaenda Mbarara, tukaenda Masaka, tukaenda miji mingine sijui majina, manake nimetwalii mpaka yakanishinda yale majina. Nimejaribu kuyahifadhi, kila nikiyahifadhi kutoka kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, siyapati, manake majina ya Kiganda kina Mbarara, Kasese, Masaka, ngine ule mji Fort Portal, sijui majina mingi. Alhamdulillah, tulitembea tukaja mpaka Kampala, kisha tukarudi Jinja, kisha ndo tukaja Gharbi Kenya, mfano Bungoma, Mumias, Kakamega, Mbale, Kisumu, Kisii, Nakuru mpaka leo. Alhamdulillah, si nguvu zetu bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na kazi walioziweka kwa ikhlasi, sio kwa maana sisi twaweza sana kufanya, hatuwezi hata tone wala hatutoshei hata ujiti, lakini tu na sisi kile kisopatikana basi na sisi afadhali tukitimize na kukumbushana ya kuwa mwezi waenda. Ikiwa mwezi wa Ramadhani waenda, je, wewe umekwenda au umebakia pale pale? Manake kitu kinachokwenda lazima na wewe kama uko ndani ufanye nini? Uende. Kitu chochote, kama umeingia ndani ya basi na basi laenda, na wewe wataka ufanye nini? Uende. Lakini sasa wewe umeingia ndani ya basi laenda, lakini wewe huendi, Hii itakuwa ni ajabu kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani imekuja, tumepanda ndani ya Ramadhani, tumemaliza siku 10. Je, wewe umefika stage yoyote moja umeimaliza? Hili ni suala la kugonga, ulifikirie. Je, wewe umetembea na wewe au gari limeenda, umekuja ndani ya buti, umeanguka, umebakia nyuma, basi limeenda. Sasa wewe mwenyewe antaqumu lillahi mathna wa furada. Siku zote wewe ukitaka kuwa na akili, kaa peke yako, kaa peke yako, tena ukae usiku ufikirie, mimi ni mimi au wewe ni mwingine? Manake waweza kuwa wewe si wewe, wewe mwenyewe ukajiona, lakini ikawa si wewe, kuna wewe ukawa ni mnyama. Si maneno yangu ukasema mmekutukana, ni maneno ya Qur'ani. Alahum aidi yabtishuna biha am lahum arjulun yamshuna biha am lahum ayunun yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall, bal hum adall. Ukiwa wewe una miguu huyatumii sawa sawa, una macho huangalii sawa sawa, una mashikio husikii sawa sawa, wewe ni kama mnyama. Inuhum kal an'ami, wewe bali mnyama ni mzuri zaidi. Hakuna mtu mzuri kama mnyama. Ule ng'ombe unapomwelekeza kwa kizizi chako ni hichi, chakula chako ni hichi, maji yako ni haya, mtungaji wako ni huyu, sehemu kadhaa ndio utakamuliwa. Hata wao pia kuingiliwa, pia sehemu yake ya kuingiliwa ni sehemu kadhaa, ndio siku yake ile ya kufanywa mambo yake. Siku ile ng'ombe huwa hasikii, siku ile yake ya kufanywa mambo. Kama wewe mwanadamu zikikuingia siku ile huwa ni kama kalanami, kama mnyama wewe, zile shahwa zako zikija ndani ya kichwa chako huwa kama mnyama. Baadaye ukimaliza, ukishakumaliza zile mambo yako, vituko vyako, wajifikiria mimi nilikuwa ni mimi au mimi nilikuwa ni mbuzi? Manake wafanya vitendo ambao kwamba ni vya ajabu katika dunia. Kuna watu hufanya mambo hata ule Jibril, ule Ibilisi umwambia a'udhu billahi minka, ule Ibilisi mwenyewe pia hutoa mkono. Zamani sisi tukisema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, sasa ule Ibilisi mwenyewe na shetani hutuambia a'udhu billahi akikuona barabarani. Ndio zamani watu walikuwa wakiona majini. Sisi zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tukitembea barabarani na wazee walikuwa wakiona majini. Kitembea utamwona huyu jini. Mida kuna wale wanyama wengine huitwa zibengubengu, zifupi fupi zile hutoa watu mbio, watu wa visiwani wajua jua sana. Mida utasikia mtu amepambana na jitu refu haonekani mwisho. Mida siku hizi huwaona hatuwaoni? Hatuwaoni. Kwa nini hatuwaoni? Wewe una vitendo kushinda bao. Sasa ule akikuona ye mwenyewe hukukimbia. Wewe mwenyewe akikuona huyu ndio mutamani waja, Allahumma salli ala Muhammad wa billahi minash shaitani rajim, atakimbia kweli, utamuona. Na pengine utapishana na mtu ni jini, wewe utafikiri mwanadamu mwenzako, kumbe umepishana na shetani na jini na ibilisi na nini. Hata siku hizi amepunguziwa kazi, kama unaona ibilisi yuko nyumbani walala, sisi wenyewe humalizana sisi wenyewe tu kwa ibilisi. Mwanzo hakuna ibilisi mkubwa aliokuja kama simu. Nafikiri siku hizi hata amepumzika, amezaa watoto wanaoitwa mobile. Shetani amezaa mtoto huitwa mobile. Wewe kabla ya swala hujaswali, wewe hujaswali. Ile imamu ameshakimu ile la ilaha illa Allah. Sasa Ustadh Sheikh Abdul Muttalib ashatwambia istawu lis-sala wa'tadilu wa taqarabu yarhamni wa yarhamukumullah. Utashika nini? Simu. Utashika simu, angalie kuna message imeingia au nini, uisome ile message. Baada ya kuleta ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, wewe ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala mobile, waiangalie ile mobile message. Na pengine message ni mtu maskini, umeshindana njaa mchana, asubuhi ujana ujala, ukiangalia ile message ni M-Pesa.
Imeingia M-Pesa ile mobile, na wewe ulikuwa ukitafuta hiyo 500 kwa udi na uvumba, kama wataka kuua watakumaliza. Ukimaliza swala 10,000, kabla ile hujamaliza swala, hujaanza kufunga swala, 10,000 zimeingia kwenye simu. Kweli kwa fikiria wewe utaswali, utafikiria M-Pesa? Wewe mwenyewe fikiria kweli utaswali, utafikiria M-Pesa? Na mpaka siku hizi maimamu hupata kazi baada ya kuambia watu walete ya muqallibal qulubi, imekuwa jamaa zimenisimu, jamaa zimenisimu, jamaa jamaa. Kwani wewe mpaka uambiwe uzime simu? Kwani wewe mwenyewe huwezi kujizima mpaka uzimwe? Kwani wewe ni moto? Moto ndio unaofanya nini? Unauzimwa. Mwanadamu hazimwi, moto ndio uzimwa. Hiyo ni kabla hujaswali, unaangalia, na pengine message yenyewe za kuwa ni ngumu. Umesoma message, mke wako akwambia leo usije nyumbani, ukija mimi na wewe manake nimesikia umeoa mke wa pili, umeonekana na msichana barabarani na mke wako wa pili, kwa hivyo leo nakungojea nyumbani, tutapambana mimi na wewe. Kweli utapambana na Mwenyezi Mungu au utapambana na mke wako? Utafikiria mimi leo nitaingia kwa mlango gani nyumbani? Kama nitakuja kwa dirishani, nitapita mlango wa nyuma, nitaruka juu ya paa, sijui nitafanya nini. Manake na nyumbani nao kuna balaa yake. Haya majumba yamestiri mambo, haya majumba usione kuta tu zimejengwa, ndani ya majumba kuna mambo yamesitiriwa, kuna vituko ndani ya majumba, na kama huna basi Mwenyezi Mungu akukujalia. Lakini mpaka wanazuoni pia huwapata. Utamwona mwanachuoni wakati mwingine amekuja msikitini saa 8 za usiku kuswali. Vipi umekuja? Leo umeamua kuja tahajjud, kumbe si tahajjud, kumbe jamaa huko nyumbani amepelekwa mbio na tahajjud zake. Sasa umeswali wewe, umeletwa message, mke wako akwambia leo utanyumba utaiona pa kweli, utaswali utafikiria ile simu, swala hakuna tena. Haya, na baada ya swala ule imamu amesema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, baada useme ile subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Mwanzo kitu cha kwanza huangalia simu mobile. Nani huyo amepiga? Safaricom leo imenitunukia milioni 2. Maanake mimi juzi pia katika niko Nakuru nimetuma message nimepata milioni 2, imeingia kwenye mashindano. Sasa sijui mashindano gani ya milioni 2. Sasa ukisoma umepata milioni 2, hakuna tena dua, ushamsahau Mwenyezi Mungu, ushaketi mbali. Na pengine ndani ya swala, wewe uko ndani ya swala waifikiria simu yaita, washika maradhi. Tumewaona maimamu, tumewaona mashehe, tumewaona maamumu, tumewaona watu ndani ya swala, mtu ushika simu akasoma message, akasoma, akaangalia, akasema hana. Wewe umeshika simu kisha ukasema hivi, maana yake ni hukuridhika nayo. Na mwingine ushika akasema ile simu umeridhika, kisha wewe wataka swala yako ikubaliwe. Okay. Ile swala itakwambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu akusorogoe sorogoe, yani akukanyage kanyage kama ulivyonikanyaga mimi. Fatulafu, ile swala inakunjwa, ile swala inakunjwa kunjwa, kama yulafu thawbul khaliq, kama inavyokunjwa nguo tambara, nguo mbovu, lile nguo limekuwa na mikojo na mavi na chafu chafu. Fayudhrabu biha wajhu, ile swala ikachukua ikaambia, wewe umekuja kuswali nini wewe? Wewe umekuja kumaliza maji ya Imtiazi na makapeti ya Imtiazi. Hii swala yako nenda nayo ukatembee nayo ukafanye nayo ukapigwa nayo kwenye uso. Mwenyezi Mungu asitujalie tupate swala kama hizi. Turudini kwa Mwenyezi Mungu na tumkimbie Ibilisi. Ibilisi ametuharibia. Ibilisi amekuwa mpaka sasa kila mtu ni express, hataki tena kuomba dua. Leo tumemsikia imamu ametusomea ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar. Wewe hutaki. Hai, sasa kama hutaki hii dua wataka nini? Wataka ile express uliokuwa nayo, na ile express uliokuwa nayo ndio hiyo inakupeleka mbio, wala hufikii. Kama unafukuza kivuli wewe, siku zote unaenda, wala kile kivuli ufanye nini, hukipati.
Ya Alimamu Rahil alipotafsiri aya akasema khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa na haraka haraka. Akasema mwanadamu apenda sana mambo express. Kutokea mabasi yameandikwa express, mpaka mkokoteni pia imeandikwa nini? Kuna mkokoteni na wilbaro pia zimeandikwa nini? Express. Bucha, mtu atakuwa ameandika Taufiki Bucha Express. Ai, bucha na express ndio pale ukienda kununua nyama kwa express ile, hujafika na nyumbani nyama ishafanya nini? Ishaharibika. Kwa sababu ya nini? Na wewe wataka express, hutaki hata dua. Ukifika pale kwenye barabara umepambana na gari imekugonga kwa express yako hiyo hiyo express yako. Watu kufa express, utasikia watu wamekufa 10 mara moja. Kwa nini watu kufa mara moja? Kwa sababu sisi wenyewe tumependa kujipa express. Tusiseme kwa tumewatukana wale, kuna wengine watu wa mabasi hapa na basi tu express. Ah, tuwatukani wao, fanyeni express, lakini msifanye express kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu haitaki express. Kwa Mwenyezi Mungu yataka mambo taratibu, soma uradi, mche Mwenyezi Mungu, tuketi na Mwenyezi Mungu, tulete ashhadu la ilaha illallah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Ushapata hilo, wewe una shida gani? Tandika jamvi ulale wewe. Kisha Ramadhani ushapata mambo yote haya, utandike jamvi. Inshallah tunashukuru pamoja na kuwa tumewachukulia muda wenu mrefu, muda wenu mwingi, na sisi sio wanazuoni, kuna wengine mashekha hapa tuwaona wametushinda kwa elimu. Tulitamani wengi wazungumze na sisi tupate faida, lakini tu kwa sababu ya kutunga wakati. Inshallah tumefurahi, mtatusamehe tu na mtatuombea dua letu kubwa kwenu nyinyi, tunataka dua. Hili ni kazi ngumu. Alimamu Rahil ametuambia, yeye alikuwa ni peke yake na akitoa darasa zote na akipanda gari za abiria matatu na akifika kwa wakati. Sisi tuko watu 300, manake sote ni wake, sote hapa ni wake hapa, tuko watu 300 na hatutimizi wajibu na twachelewa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yetu, pamoja na kuwa tumefuatana na Imam amiri wetu Said Muhsin bin Ali al-Aidarus, yeye ndo amiri kutokea na wakati wa mzee. Tuko na Sayyid Abdurrahman Mukhtar Dunume kutoka Mombasa, tuko na Maulana Ustadh Fadhil Muhammad Umar, tulikuwa na Sayyid Ali bin Muhsin al-Aidarus na mwanafunzi wetu Idris, na tulikuwa pia na ndugu yetu Ustadh Saleh Al-Arif. Lakini leo kumepatikana msiba Tanga, mama yao kina Said Ahmad Hashim Al-Musawa, wenyeji wetu wa Tanga, amefariki na mazishi leo saa 4. Kina amekwenda kuzika kutuwakilisha sisi, tumalize nyimbo yake. Inshallah dua zenu ndio muhimu. Na lingine tuko na YouTube ya Majmaul Ahbab, kwa kwamba darasa zetu zote na mambo yetu yote yako katika YouTube yenyewe ni Majmaul Ahbab. Twakuomba uingie upate darasa ili tukuze hii gurudumu la dawa, pamoja na ukiingia ufanye nini habibi, manake mimi Mwarabu, subscribe, sijui mambo hayo tena mtajua nyinyi tena, na nikizungumza kizungu nyinyi mtafahamu hapa tena. Ufanye hivyo ili na nyinyi mufaidike na sisi pia tufaidike inshallah. Nafikiri hapa tatusamehe inshallah na mtuombee dua inshallah. Tuko na Ustadh Muhammad Said Khattab na namuona ami yangu pia Saleh Mwalimu Abudi amekuja, na tuko na Said Umar hapa na wingi waliokuja tukiwataja itakuwa ni albadili tena. Assalamu alaikum wal afwa minkum.